Bwana MobiX, MoBiMbA, Mobwax, Mowise tayari tajiri wewe. Sasa ulikuwepo wewe. Aya, namna gani bana? Bwana mimi bako na kitu kimoja nimejaribu kukifanyia nani huyu nani research. Fanya research nikajaribu kuangalia huku na huku nikagundua bana. Bado naendelea kusema vile vile. Lazima tuambiane ukweli. Tuambiane tu ukweli. Okay na mama ntilie tuambiane ukweli. Mama ntilie nyinyi ni watu tegemezi, tunawategemea. Mnasaidia watu. Watu wanakula, mtu anakula, wewe mtu harufu moja mtu anakula vizuri anashiba. Kwa mama ntilie. Mnasaidia kwa kweli matu, yani tena sana tu. Kwa wafanya biashara hawa, kwa wanene, yani mnasaidia sana. Tena kwa mama ntilie tuseme na tusifichane fichane sana. Mama ntilie wako kwenye sehemu ya wananchi wa katikati kushuka chini. Umeona bana? Kuna mahoteli makubwa huko ndo watu wa juu huko wazito wazito. Huko watu wa katikati kushuka chini. Sasa shida ya mama ntilie ni moja. Jamani, usafi. Si mwa wasafi tu jameni. Unakuta mama ntilie wewe nywele amesuka nywele zake twende kilioni zimefumuka fumuka. Kimwangalia hairekeleweki kucha nini ndefu namna gani? Kitenge kinakamatwa kinafungwa vizuri, kila saa kinakamatwa kinafungwa vizuri. Mara andazi limeanguka chini nachukuliwa na inapanguswa narudishwa tena pale. Nini jamii? Shida waga ni nini? Kweni wasafi jameni. Kweni wasafi. Unakuta unapika hapa pembeni kuna kamfereji kama tope kanapitisha maji. Yaani na sio kamfereji, yani ana sehemu anaoshia vyombo. Majiko yako hapo hapo. Hapa anaoshia vyombo matope matope manini, mara mbwa amelala pembeni pale. Kuna limbwa lingine linapita karibu na meza meza. Yaani mavyombo yametumika kule, mnachukua mavyombo mnaweka mnarundika pale. Alafu hata muangalie miumbo inapita pita inaanza kurambaramba tena vile vyombo mnafika unachukua tu unapitisha pitisha unaweka kwenye maji mara moja unamhekenya mtu. Wewe mtu amekuja kula kwako mama ntilie. Na mwenyewe jiulize. Watu wana magonjwa tofauti tofauti. Amekuja kula kwako. Haya, katumia kijiko hicho hicho. Maana kwa mama ntilie kila mtu ana kijiko ni hicho hicho. Umeona? Ampiga kijiko, ampiga kijiko, ampiga sahani, umetoa vyombo umepeleka pale. Umemtengea mtu mwingine pale, umechukua kijiko alichotumia huyu. Unakifanya kwenye maji, unafanya kwenye maji. Osha na sabuni, sugua na sabuni. Ikibidi maji ya moto. Asa unachukua kijiko tu aliotumia mtu, unafanya kwenye maji. Alafu unakunguta kunguta hivi, unachukua na kanga yako, unafuta futa kijiko na mkabidhi mtu. Hayo mambo yapo, sio kwamba sawa, sio wote kama mama ntilie. Sio wote. Tuelewane, sio wote. Kuna mwingine wasafi. Wengine wasafi kabisa. Lakini kuna wengine ndio wanaosababisha kuwaponza wenzao. Alafu wakina bwana hapo, mabwana afya na wenyewe siku hizi, hata watembelee hizo sehemu ili kuwakumbusha hawa watu wazingatie usafi, kwa sababu maisha yao ni ya usafi. Watu wanakula chakula. Haya, wewe mama ntilie. Unataka kuonja mboga. Pa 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 unachoweza ule mwiko kwenye mboga, unagonga hapa. Pa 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 mwiko ule. Pa pa unaramba. Alafu unaona kama hujaelewa, unachoweza tena ule mwiko ule. Pale pale poramba unagongesha tena pale pale kan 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 unaramba. Unaangalia unaongeza chumvi kidogo, alafu unachoweza tena pale pale kan kan kan. Kwa hiyo si tule mate yako. Tule mate yako. Mara ujikune kune. Wewe mate yako anakuna kwa hapa, anakuna kwa hapa hivi. Anakuna kwa hapa. Mama nani niwekee chapati mbili. Anakamata kwenye mkono ule ule wa kukunia kwa hapa. Na vyai anaweka pale. Kikombe kikichukuliwa, unatakiwa uwekewe vyai, kikombe kinachukuliwa, anaingiza mkono hivi kwenye kikombe ti anasafisha. Kikombe kilikuwa kipo ni kisafi ndio, lakini kimekaa pale kimepigwa pigwa na vumbi. Sasa ile vumbi ili kulitoa, anaingiza mkono anafanya hivi kwenye kikombe. Alafu anakunguta anagonga gonga kan kan kan, weka vyai hekenya tayari. Jamaa mama ntilie tu wasafi. Vaa vizuri mama ntilie. Vaa apron yako. Kama ni kilemba umejifunga vizuri kilemba chako. Una ka makeup fulani kakuvutia hata wateja, ka usafi, safi kabisa. Weka vidole vya kubania, kama ni chapati, kamata vidole vya kubania chapati, weka. Weka vitu vya usafi. Sasa mama ntilie unakuta mwanangu kichwa kimesambuka, nywele zimepishana pishana, ukimwangalia kucha hapa na kamstari kama swali lala si ile mistari ya udena si nini ndio kwenda kauka kana kamstari kamekaa hivi. Ukiangalia nguo aliyovaa kanga imechafuka vibaya sana, yani utafikiri anafanya kazi garage. Ukicheki miguu, miguu inatope na usikutana mvua imenyesha sasa. Miguu itope paka limefika paka humu. Kavaa kanda mbili.
Yeye mpaka anakuhudumia anasema bana, hey, sasa hapa tuweni wasafi jameni. Bana, tunaendelea kukumbushana. Endelea kuingia kusema nani huyu kuna www.jemaauto.com. Bana, ujipatie gari la ndoto yako. Ujipatie kani kagari ka ndoto yako sasa. Nafikiri mchezo wewe. Na kama nimekuuzi, gusa kidogo tu. Tap, kidogo tu. Tap. Bana, kofi, kofi, kifuti, kifuti, kofi. Rusha juu, nyonga masikio, nyonga masikio, piga chini, siginya, siginya, mbinguni. Mama ntilie, na wewe bana, kuwa msafi, uwe vizuri, umiliki gari la ndoto yako tayari.